Sasa nataka nikwambie hivi, sijui ni nani huyu ambaye amekuita tasa. Sijui kwa kazi yako labda umeitwa tasa, kifamilia labda umeitwa tasa, economically umeitwa tasa, ukaambiwa ya kwamba wewe haiwezekani, na watu tu wanakujua vizuri kabisa, na tunajua story yako. Hakuna kitu ambacho unaweza kuja kuongea mbele yetu kwa sababu tunakujua. Nataka nitangaze Mungu wa Elizabeth ambaye aligeuza mawazo ya wanadamu, ambaye aligeuza ripoti za wanadamu, na sasa katika mwezi wa 6 aliyeitwa tasa amepakata mtoto, mtoto mwanaume. Huyu ni Mungu anafanya mambo ya kushangaza. Ninataka leo hii nikutie nguvu, simama na neno hili, Luka chapter 1:36 na 37. Angalia hali yako, jitie nguvu, ambia Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu, kulingana na neno lako, neno lako ambalo halibahatishi na ikatimie. Nataka uamini tu, wewe ambaye labda ni mgonjwa, sijui daktari amekupatia ripoti gani mahali ambapo umelazwa hapo hospitalini, ukiwa nyumbani unanisikiza, kama uko kwenye matatu mnanisikiza, labda katika bahasha ambayo umebeba ripoti ya your employer. Employer yako amekupatia ripoti na ile ripoti ni mbaya. Sikiliza nikwambie, ripoti ya wanadamu si ripoti ya mwisho. Ripoti yake Mwenyezi Mungu ni ripoti ya mwisho. Simama na neno hili, nataka ujue ya kwamba hakuna neno lisilowezekana mbele zake Mwenyezi Mungu.